Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimepewa nafasi ya kutoa salamu. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe nitumie nafasi hii kukukaribisha sana kwenye maonyesho haya ya kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Mtangulizi wetu hapa, mkuu wa mkoa wa Iringa, ameshasema yale ya msingi. Mimi niseme tu, mkoa wetu wa Songwe una furaha kubwa sana na uamuzi wa kutoa pembejeo za kilimo kwa wananchi. Na katika kutekeleza furaha kwa vitendo na kuionyesha hadharani furaha hiyo, mwaka huu mkoa wa Songwe umezalisha zaidi ya tani 1,900,000 za mazao ya chakula, wakati uhitaji wa chakula kwenye mkoa wetu ili kupata chakula toshelevu kwa wananchi ni tani 360,000 pekee. Tuna zaidi ya tani 1.5 milioni za ziada ambazo zimezalishwa, na sababu ya msingi ya uzalishaji huu ni kwa sababu ya uamuzi wa serikali hii ya awamu ya sita iliyoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kutoa pembejeo na ruzuku ya pembejeo kwa wakulima ikiwemo mbolea ambayo ndiyo nyenzo muhimu ya kuongeza uzalishaji. Mimi nikuombe kwa niaba ya wananchi wa Songwe tufikishie salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu na mwaka huu wembe huu ni ule ule na tumeahidiwa mbolea nyingi. Sisi tumejipanga, na maonyesho haya uliopita na uliokuja kutufungulia yamedhihirisha kwamba tumejipanga vema kuendelea kuongeza uzalishaji. Asante sana, karibu Nyanda za Juu Kusini, ubarikiwe sana, asante sana.